Da, bana Bisho zaidi ya Lukamba mwenyewe.
Wapi? Alotangulia katangulia.
Bana naona umekuja kumsapoti bidada.
Yeah.
Mara nyingi sikuoni kwenye event, inakuwaje?
Mara nyingi huwa tumendi sana kuwa kwenye social media. Hata hivi imekuwa tu bahati yani. Yeah.
Unapiga mishemishe gani sana sana?
Mi ni businessman.
Businessman. Unapiga mishe gani za business ziko kibao?
Secret bro, so hiyo yeah.
Ah, haupendi spotlight.
Sana hivyo. Yeah.
Na bro, wewe na Lukamba nani mkubwa?
Brother.
Lukamba eh?
Yeah, Lukamba.
Kwa hiyo unakuwa inspired sana na mishemishe zake za kupiga piga picha na nini.
Yeah, anamsupport na nakubali sana anachokifanya kwa sababu ana put energy nyingi katika kazi zake na anajua nini anachokifanya. Yeah, we proud.
Wewe ni wangapi kuzaliwa kati yako wewe na Lukamba au kuna watu wangapi kati yenu?
After kutoka Lukamba anafuata sister then mimi.
Kwa hiyo nyinyi mko watatu.
Tuko wengi kwetu. Tuko wengi.
Mko wengi kivipi? Hebu tueleze kidogo. Labda mashabiki wanataka kujua familia yenu ikoje, yani idadi.
Familia yetu ni kubwa. Yeah, just know ni kubwa, ni sisters and brothers, tuko wengi tu. Yeah.
Na sasa Lukamba anafanya picha, wewe unafanya business. Kuna mtu mwingine yoyote anafanya vitu vya miziki miziki kwa kutoka kwenu?
Hapana, yeye ndo mtu wa kwanza anaingia kwenye entertainment.
Entertainment.
Yeah.
Wewe una plan ya kuinvest kwenye entertainment?
Whatever itavyokuwa mbeleni, unaangalia kitu gani unakipata na unapata profit gani. Yeah.
Umeshafikiria achana na mbele, umeshafikiria utainvest vipi labda?
Opportunity inapokuja ndo unapofanya maamuzi, lakini kwa sasa hivi na deal na vitu vingine ambavyo sio katika upande aliopo brother.
Ukiangalia ukuaji wa brother kwenye kazi zake unaonaje? Unapata picha gani?
Tunafarijika sana. Ni mtu ambaye anapambana na watu wanaona anachokifanya, hata mabosi zake pia wanapenda anachokifanya na jamii nzima. Yeah, that's why ndo anakuwa sana.
Brother na wake wawili, wewe vipi?
Yeah, ni vizuri, anatuonesha njia nzuri ya sasa kwa sisi Waislamu, ni kitu cha kawaida. Yeah, si cha kushangaza.
Sawa, ni kitu cha kawaida kwako vipi? Yani una mpango na wewe au wewe umeshaoa kwanza?
Mi bado, lakini hata wanne fresh.
Wewe unaanza wanne kabisa au unakuwa kama yeye?
Mimi wawili siku moja. Kwa hiyo, yeah.
Kwa hiyo ndoa tutarejea hivi karibuni.
Bado labda mwakani.
Utaoa star au utaoa mtu wa kawaida tu?
Siwezi kulisema kwa sasa hivi hilo. Yeah. Lakini mapenzi hayatabiriki, unajua eh? Yeah, yoyote atayekuja na unaona mmeridhiana, it's okay.
Kwenye maisha mtu kama Lukamba ni mtu mashuhuri sana. Na anakuwa na changamoto nyingi sana anazokutana nazo. Unafikiri wewe kama ni mtu ambaye wa karibu sana, karibu yake, mara nyingi kitu gani unaona kinakutatiza sana kwenye mishemishe zake, changamoto anazokutana nazo?
Unajua anatuonesha kwanza ukomavu mkubwa, anatuonesha kwa nini yeye ni kaka katutangulia, umeona? Kila changamoto inapomkuta anajua ni jinsi gani apambane nayo na sio mtu wa kupaniki ovyo ovyo. Na anapotaka ushauri huwa anatuita ndugu zake, nifanye nini, watu washauriana kama family, vitu vinaendelea. Yeah.
Unaonekana sio mtu ambaye unapenda kuzungumza sana, una maneno mafupi mafupi sana. Kwa nini iko hivyo?
Ni kawaida, hata ukiniangalia sifanani kuongea sana. Yeah.
Unazungumziaje sasa issue ya shemeji leo? Maana naona ni moja kati ya watu ambao wamekuja kutoa support.
Yeah, namsupport sana sana sana, kaonesha kitu cha ukomavu ambavyo ni wachache sana wanaweza wakafanya vitu kama hivyo. Yeah, kaonesha ukomavu mkubwa, kaamua. Kwa hiyo na sisi tunamsupport na tumekuja hapo kusupport maendeleo yake na kitu kizuri alichokifanya. Hata ukiangalia waliokuja kumsupport leo ni watu mashuhuri ambao wamepita katika struggles mbalimbali na wamesimama kwa na yeye nampa blessings zangu na Mwenyezi Mungu amwekee wepesi katika biashara zake.
Tunajua mshikaji yupo kwenye mishemishe za kampeni, lakini on the way kuja hapa nadhani mlikuwa mnawasiliana. Amekwambia kitu gani?
Zake ni dua na akatuambia tumsupport, tumwangalie shemeji yetu vizuri, tumlinde afanikishe jambo lake liende kama walivyopangwa. Au mengine ametokea bahati mbaya tu, mambo ya kikazi. Yeah, kwa sababu kule anatafuta na huyu anakuja kutafuta huko. Yeah.
Bana, poa sana mwana.
Shukrani sana.
Umesema unaitwa Aba eh?
Yeah, hapa Bubo it's okay.
Aba Bububo.
Yeah.
Tukumbushe kidogo wakati Lukamba na labda sijui alikupigia simu ama ilikuwaje ile ghetto kwamba bana, mdogo wangu mimi nimepata mchongo kwa Diamond na zile haso zake zilivyokuwa mwanzo, mlikuwa mnamuonaje? Ni kama mtu ambaye anacheza cheza tu akitakuwa kile ambacho kimetokea sasa hivi, na ilikuwaje siku hiyo?
Yeah, unajua siku zote mtu anapoanza huaga yani kuna ugumu mwingi sana anaokutana nao. Hakuna aliyeamini kama atafika hapo, hata watu wengine wa karibu ya familia yetu na hasa watu wengine majirani nini jamii walimchukulia kawaida, lakini blessings za mama, wazazi, watu wa karibu walimblessing, kwa hiyo kafika pale alipofika kwa juhudi.
Ulikuwa unajifunza haso zake zile na ulikuwa unaona zile kwamba da brother ana haso, inakuwaje?
Ya, alianza ukomavu akiwa ni mdogo sana. Ya, akiwa 21, 22 alikopo ni mtu aishakomaa, anajua hustle za pita wapi, kwa sababu hajaanza tu kushoot, alianza katika uigizaji, hata ukisikia yes. Kwa hiyo alianza kukomaa mapema na vitu hivyo alivipenda sana. Ya, ilikuwa ni ngumu sana kumtoa kule kwenda huku.
Kinachotokea kwa Diamond inatafsiriwa kwamba ni mtu ambaye ametoa ajira kwa watu tofauti ambao wanasaidia familia zao ama amesaidia kitu tofauti. Brother vipi anachokipata family nyumbani kukumbuka vile na home vipi mna celebrate hiyo kwamba kweli brother nini yale mafanikio yake na labda kukumbuka, unajua kuna ile kujisahau ile.
Ya, yani ni mtu mmoja ambaye kwanza tuna kama hapo mwanzoni nikwambia tunafarijika kuwa naye katika familia. Ni mtu mwenye roho nzuri, mwenye huruma na si mtu wa kusahau ndugu zake, ana be proud sana na ndugu zake. Yeah, tunafarijika, tunapata anachokipata, anakula na ndugu. Yeah.
Ile siku akikwambia bana dogo, mimi nataka nimteme Diamond, niachane naye niende kwa sehemu nyingine, utamwambiaje? Acha upumbavu ama ni nini?
Ni ukomavu wa kiakili na unajua mtu aweze akasimama katika one level siku zote, umeona eh? Alikuwa kabla ya kuwa Lukamba, alikuwa Ashraf huko nyuma na akaja kuwa Lukamba, kwa hiyo ana dream kuwa mtu mkubwa zaidi ya hapo. Kwa hiyo mimi nitamsupport na nitampa blessing, nitamuombea kwa Mwenyezi Mungu mambo yake yaende vizuri.
Kwa kile kitu ambacho kimetokea.
Yeah.
Lakini utamani itokee hivyo vipi?
Sijui atapona kama mafanikio ni madogo, kwa hiyo anaweza akatafuta sehemu nyingine akae mwenyewe, kwa sababu ana dream za kuja kuwa na production yake kubwa, kuwa director wa movies, music kama hivyo unavyoona.
Tengeneze mamovie.
Kwa hiyo tutegemee itakuja kutokea, hawezi akakaa siku zote pale.
Alikwambia dogo, mimi naoa mke wa pili, ama ilishtukia tu kama watu walivyoshtukia bana, sisi kaoa mke wa pili?
Sisi ni family, ni family na sisi ndio brothers, kwa hiyo lazima tushirikiane.
Na ni kitendo ambacho kiliungwa mkono na familia, hata mke ambaye amemuoa na mke.
Unajua katika mapenzi sasa huko hauwezi kuingilia kudiscuss mke huyu anasemaje, mke huyu anasemaje, lakini kwa sisi ndugu tunamletewa bwana, nimeamua hivi, kwa hiyo sisi tunasupport anachokitaka ili mradi ni kizuri. Yeah.
Na sisi alikwenda kwa jina la Amina baadaye ama ilikuwaje? Ama alibaki tu na imani zake?
Bibie sasa hivi anaitwa Hanan. Yeah, Hanan tumempokea, ya akabadilisha dini, tumemkaribisha katika Uislamu, na unajua Uislamu unatufundisha amani, peace, unajua yes.
Wewe amebadilishwa dini. Unamzungumzaje shemeji? Lukamba mwenyewe anasema ni mtu ambaye ana hustle nini, ningepata mtu kama huyo ingekuwa vizuri sana. Kwa hiyo imetokea hivyo.
Ni mbunifu kama unavyoona, kwa muda mchache mmevyomfahamu, mmeona kafanya jambo halina udogo, halina ukubwa, saizi ya kati, lakini ni jambo zuri.
Watu walimponda bwana, shemeji mwenyewe hamna kitu, kimba umbau si kama yule nini nini. Wewe ile kwa mitandao ilikuwaje ile? Mbona kama Lukamba kapotea?
Unajua katika sisi Waislamu, unajua tunachoambiwa hakunaga binadamu mbaya na hakuna mwanamke mbaya. Uzuri wa mwanamke ni tabia, unyenyekevu ya mara nyingi. Na ukimwangalia she's very beautiful.
Was bright.
Yeah. Yeah.
Umesema business zako ni siri. Nini nini? Watu sio kasema wakakuingiza kwenye matatizo bure, ikawa siri yule dogo anafanya nini yule? Ikatafsiriwa vibaya, mwagika tu mzee baba yani.
Hamna, biashara za kawaida ya, unajua zikifikia wakati wa kuwa hadharani zitakuwa. Lakini
Na wewe ndo ikitokea umesema utaoa wake wawili kwa mpigo eh?
mimi wake wawili ndani ya siku moja, alasiri na magharibi tunamaliza.
Na magharibi inakuwa imeisha.
Imeisha hiyo.
Alafu unakuja wawili tena ile.
Wawili tena.
Mashallah.
Oh.
Bwana pamoja.
Pamoja.